Mambo ya ardhi, mambo ya mazingira na mambo ya madawa ya kulevya. Lakini pia leo tulikuwa na mambo ya jenda, mambo ya wanawake imezungumzwa asubuhi leo, kuwe na policy ya jenda kwa nchi zote za Afrika Mashariki iliyofanana. Lakini pia baadaye tulikuwa na uchaguzi wa viongozi wapya. Kwa viongozi wapya wamechaguliwa na ndio hao ambao wanafanya mkutano wao sasa hivi, na wengine wale wa zamani ambao ndio leo wamemaliza muda wao. Kwa hiyo mimi niliwashukuru kwa kazi nzuri ambao mpya uongozi uliopita umefanya, na kuwatakia heri viongozi wapya ambao wamechaguliwa, na tumewaahidi kwamba tutafanya kazi nao kwa pamoja na tutasaidiana nao. Na bahati nzuri imetangazwa tu kuwa hapa mkutano mwingine utakaokuja utafanyika Uganda. Leni ardhi ni kama tulivyosema ni kitu kikubwa na kizito, na bahati nzuri kila mmoja na sheria zake. Kwa kwetu hapa Zanzibar au Tanzania, ardhi ni mali ya serikali au iko chini ya mikono ya serikali. Lakini kwa wenzetu wengine huko ardhi ni watu wengine pia wanamiliki ardhi, watu wa private pia wanamiliki ardhi. Kwa hiyo tunatofautiana kwenye haya. Lakini pia swala la mazingira ni letu sote. Lakini pia lilipojadiliwa kulikuwa na mjadala mkubwa, kwa sababu hasa tatizo linapokuja ni swala la wawekezaji, kwa sababu inaonekana baadhi ya maeneo wale wazao wale wananyang'anywa ardhi zao, alafu wanawekwa wawekezaji, alafu wanapata shida. Kwa hivyo sasa wakasema serikali lazima kabla ya kuwapa wawekezaji ardhi lazima ione hao watu wao watafaidika vipi, au kama kutakuwa na swala la uchafuzi wa mazingira wao watahamiwa, tutawahami kiasi gani. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo jumla ambayo yaliyozungumzwa. Madawa ya kulevya kwa kweli kila mmoja na mikakati yake, lakini tumesema madawa ya kulevya ni kitu cha kimataifa, si cha nchi moja. Kwa hiyo inabidi lazima watu washirikiane, nchi zote hizi zishirikiane katika kupambana na madawa ya kulevya. Ingawa tumetofautiana kwenye mambo kidogo, kuna baadhi ya madawa kwa upande mwingine wa Kenya si makosa kama mirungi, na upande wa Uganda pia kuna baadhi ya madawa sio makosa, lakini kwa kwetu hapa Zanzibar tumesema yote hayo ni makosa. Au tunatofautiana na hivyo, lakini pia tunatofautiana kwenye vifungo. Kila mmoja wana vifungo vyao, wale wengine miaka 30, wengine miaka 7, wengine miaka 10. Lakini all in all inaonekana tunakwenda vizuri, isipokuwa kuna hizo tofauti ndogo ndogo ambazo haziwezi kuwepo kwa sababu kila mmoja na sheria zake.